Yes, I. Greetings people. Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi East Africa? Mambo vipi Nairobi, Kenya? Of course niko zangu hapa kipande cha Kiambu. Hapa ni Kenya. Place ni poa kama unavyoona background imewaka noma tena sana. Jua liko heavy, pia kidogo kuna ubaridi. Niko na mrembo hapa. Empress Mih Mwangi, right? Bana, huyu anafanya kazi na wasanii, she's a publicity, right? So tutakuwa naye story nyingi kuhusu muziki wake, kazi zake pia hapa Kenya na Afrika nzima. Pia nataka kwanza ajitambulishe, ajiintroduce, ye ni nani na reggae music so far so good. Karibu.
Shukran. Mimi naitwa Mih Mwangi ama Me the Publicist. Mimi ni publicist. So kazi yangu haswa nafanya kazi na wasanii, ma DJ, event organizers, yani watu kwa music industry and especially reggae music. Kuwa link, kuwaleta pamoja wote kwa sababu naamini wote wanafaa wafanye kazi pamoja. So mambo ya promotion, sana sana event organizing, yes, hiyo ndio shughuli yangu.
Wow. Kwanza nakupongeza kwa kazi nzuri, sababu naona pia kupitia social media unafanya kazi na wasanii kina Chokman Dada, Ghetto Great na wengine wengi. So far so good. Changamoto kwenye kazi najua sio rahisi, tuambie.
Changamoto kwanza ni PR, sababu hiyo ndio nafanya music PR. Wasanii ama watu katika music industry ni kitu wanahitaji sana, lakini hawajui wanahitaji. Kwa hivyo changamoto kwanza ni hiyo, hawajui wanahitaji. Kwa hivyo ni kuwajulisha ama kuwaelimisha umuhimu wa kuwa na publicist ama umuhimu wa kutumia PR katika kazi yao ya mziki. So hiyo ndio naweza sema ni changamoto ya kwanza, yani watu hawajui umuhimu. Alafu ya pili, fedha. Sababu unapata kama tuseme ni wasanii wengine hawako stable financially. Najaribu kuzungumza Kiswahili.
No, it's okay.
So hawako stable financially. So inakuwa ni challenge, unaona, na kwa sababu ni kazi, hata mi nikipenda sana kuwasaidia, lakini at the end of the day ni kazi, unaona, so kuna hiyo, lakini pole pole tu kuna vile tunaanza kuelewana.
Mpaka sasa mafanikio yako wewe na wasanii ambao unafanya nao kazi so far, mafanikio ni yapi?
Najivunia sana sana kwanza msanii wangu Chokman. Kama ni last year tuli release album yake ngoma 12. Album inaitwa Kenyan Doba, na hiyo ndio tumekuwa tuki promote hadi kwa sahi kabla tuingie kwa next project 2026. Hiyo ndio tunaipush na so far so good. Yani response imekuwa fiti, imefika, si unaona hata ilivuka boda ikafika hadi Tanzania.
Yeah. Kivelo, Free, watch out.
Si ndio? Ngoma mingi Mkenya Mzalendo, ngoma mingi sana ziko kwa hiyo album, yani na tumeipush kama ni kwa maredio, kwa ma TV, kwa mtandao. Najivunia sana, yani najivunia hiyo project sana hiyo. Alafu pia kuna wasanii pia wengine kama Bakita, pia yeye tunaendelea tu, tunapanga, ndio tunaweka mikakati, so tunapanga mambo. Pia kuna Mighty Robin na pia kuna wasanii wa nje, Nat Sterling,
Yes, yeah, msanii wetu.
aha, si ndio, ndio hivyo. So Nat Sterling pia tumeorganize ma interviews kadhaa hapa kule. Yes, ni wengi, Ghetto Grades, yani wasanii ni wengi sana, hata siwezi kuwataja wote hapa.
Sawa, sasa kuna mambo ambayo pengine mimi siyafahamu, ila ningependa kupitia Reggae Dose Show ndani ya 10 Plus TV zungumza na mashabiki, wasanii, wanamuziki nje na ndani ya Afrika. Talk to them, waambie. Yeah.
Mi ningesema hivi, mziki Ni biashara ama ni kazi kama ile tu kazi ingine. Unaona vile kazi ingine, hata kama ni tuseme mama mboga anaamka, anahakikisha ako na nyanya zake, ako na mboga zake, ako na vitunguu, yani anapanga kazi, anafungua kila siku. So pia mziki ni hivyo hivyo, kama ni wasanii ama watu katika music industry wachukulie hii sanaa kama kazi. Unaona, kama kazi, kwa uichukulie na hiyo seriousness yenye unachukulianga nayo kazi. Kama labda umeandika, umeajiriwa, unaambiwa hapo inafaa uingie saa 2, utaingia hiyo saa 2. Lakini unapata wakati mwingine watu katika music industry wanalegea sana, wanaleta mchezo ama si ndio? So mimi ningetaka tu kuwahimiza watu wachukulie hii sanaa kama kazi. Kwa sababu inalipa. It's a billion dollar industry. Na inafaa kila sisi wote tuko na a slice. Yeah.
Nimependa ujumbe mzuri sana kwa wasanii na hizo nzima ya reggae Afrika na dunia. So kwa kumalizia, Empress, mimi ningependa utuambie tunakupata vipi kwenye social media zako, tunakufollow vipi huko kwenye ma TikTok na Instagram? Yeah man.
Mimi utanipata kama Mih Mwangi, na mi ni MIH. MIH Mwangi. Utanipata hivyo kwa platforms zote. Yeah.
Swala la mwisho kwa Kenya nzima, najua wasanii ni wengi, ya nitajie mmoja ambaye, mmoja wa kiume mmoja wa kike, ambao unawakubali ngoma zao unasikiza mara kwa mara kila siku.
Chokman Dada na Bakita. Yes.
Bakita yuko wapi?
Bakita ako na show Embu, ndio amesafiri, ako na show kesho, kwa hivyo anasafiri, anaondoka leo akielekea hivyo. Yeah.
Mtazamaji wa 10 Plus TV, nilikuwa na Empress Mwi, imekuwa noma tena sana, imekuwa ni vibe, yani I'm so happy kuwa hapa, vibe noma tena sana, tupo Kiambu, place ni poa, mimi na sign out. Tukutane tena next time, same place, same time, Channel 10 Plus TV. Zion Midef take you there. Tanzania Reggae Boys. Tyler, big up my brother behind the camera. More fire.